Serikali mkoani Morogoro imeitisha kikao kilichowashirikisha viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya, wazee wa mila na wadau wengine kwa ajili ya kujadili mstakabali wa mkoa huo juu ya amani na utulivu katika kipindi hiki cha kampeni na kuelekea uchaguzi mkuu. Akizungumza na wadau hao, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutengwe amesema serikali haitavumilia kuona kikundi chochote au mtu yeyote akijihusisha na masuala au matamshi ambayo yanaweza yakawa ni sababu ya kuhatarisha amani na utulivu katika mkoa wa Morogoro. Taarifa zaidi na Praxeda Mtane kutoka mkoani Morogoro.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutengwe amerejea kauli ya serikali ya kutaka kampeni na mchakato wa uchaguzi kufanyika kwa amani na utulivu, huku shughuli zote za ulinzi zikiwa zimeachwa mikononi mwa polisi ambao ndio wenye dhamana.
Naomba tabia ya kung'oa mabango ya wagombea, kurusha mawe, kuzomea, kutoa vitisho, kutumia lugha za matusi, kuandaa vijana ambao ni askari wanataka kumpokonya nafasi yake huyu bwana ndani ya Morogoro vikomeshwe. Lakini sasa kama itafika hatua ukanilazimisha sasa mimi nichukue majukumu yangu, bahati mbaya sana huwa ikifika hatua hiyo huwa siwezi kurudi nyuma.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro Leonard Paulo amesema jeshi la polisi limejipanga kikamilifu katika kuhakikisha linakabiliana na matukio yote ya uvunjifu wa amani mkoani Morogoro.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro tumejiandaa kweli kweli, sio kidogo, tumejiandaa kweli kweli, na hatutaangalia uso wa mtu na nafasi yake. Tutashughulika na mtu anayevunja amani bila woga na bila muhali. Niwahakikishie amani itakuwepo, lakini itakuwepo kwa kuungwa mkono na wazee.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wametoa maoni yao.
Viongozi wa dini wahubiri amani, kwa sababu dini hakuna kitu siasa pale. Dini Mungu kaliweka lile neno, si kwa nini ile D duniani tu, ile I imani, ile N ni nia, ile A mwisho ni ibada. Hakuna siasa pale.
Hebu tushirikiane vyama vya siasa, tutengeneze amani, tuingie kwenye hoja, tutengeneze, tuseme ilani zetu, tuache matusi, tutafanya nini na nini. Hiyo ndio hekima Mtungwa.
Sisi Chadema au vyama vingine hatujawahi fanya hivyo na hatutaki kusikia jambo kama hilo linaendelea kwenye mitaa. Mimi nafikiri ingekuwa nzuri tuwashawishi wananchi waende wakapige kura, wachague vyama vyetu, wachague wagombea wetu, lakini sio kupita kule chini na kurubuni wananchi kuandikisha vitambulisho na kutoa ahadi mbalimbali.
Shabiki pia wa siasa tufanye, lakini usiwe wa kusimamia makanisani au kwenye nyumba za ibada. Unaweza kufanya huko, lakini kwa njia ya amani.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.